Lakini niseme mchakato wa uteuzi wenu umepitia mchujo mkali, panga pangua nyingi. Yote haya yalifanyika kuhakikisha teuzi hizi zinazingatia mabadiliko ya hali halisi yanayotokea duniani sasa hivi, mabadiliko ya siasa za dunia na mawanda mapya ya ushirikiano, current geopolitics and emerging dynamics, kama mnavyozisikia duniani. Sasa Tanzania hatuwezi kufanya kazi peke yetu, tunahitaji wenzetu na sisi tunahitajika kwa wenzetu, na ndio maana tunakwenda katika nchi hizo kuwakilisha taifa letu kwao. Sasa tunahitajika ili ushirikiano na utangamano uwe mzuri baina yetu na nchi zingine, na kwa maana hiyo hatuna budi mahitaji yetu na mahitaji ya wenzetu kulingana na mwelekeo, kuzingatia mahitaji yetu na ya wenzetu kulingana na mwelekeo uliopo duniani, kisiasa, kiuchumi, kijamii, kiulinzi na kiusalama. Mahitaji yetu na siasa za kikanda ulimwenguni ndiyo zinazoamua mwelekeo wa diplomasia yetu. Bila kuzingatia haya, ni sawa na kuwa na chama cha siasa kisichokuwa na dira wala ajenda zake, bali kinaendeshwa na matukio. Kuna tukio limetokea ndio linadakwa hilo hilo, ndio siasa yao hiyo. Sasa sisi kama mabalozi hatuendi hivyo.